Shikamoo mume wangu.
Shika adabu yako. Salamu yako ina muhimu gani kwangu?
Lakini mume wangu, sio kwa ubaya. Nilikuwa nataka kukujulia hali. Halafu jana umelala wapi?
Nilipolala wewe hayakuhusu. Halafu kuanzia leo sitaki kuendelea kukuona kwenye nyumba yangu.
Lakini mume wangu, leo mbona umenikasirikia sana? Nimekukosea nini? Halafu huyo mwanamke naye ni nani? Halafu we mwanamke jishikilie. Naona kama unataka kunizoea sana.
Achana naye. Huyo ni fara tu, hana akili timamu.
Mume wangu, ni maneno gani hayo unanitolea mbele ya mwanamke ambaye amenivamia kwenye nyumba yangu?
Nyumba yako? Nyumba yako ulijenga na bibi yako. We unajua nilitumia nguvu gani mpaka nifike hapa nilipo? We ulichangia hata tofali moja? We unajua thamani ya tofali kwanza? Eti nyumba yangu. Halafu nimekwambia nimekuchoka. Ondoka kwenye nyumba yangu. Sikutaki.
Lakini mume wangu, kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali sana. Na isitoshe nimekuvumilia kwa mengi mpaka kufikia hapa tulipo. Leo hii unataka kunifukuza kwenye nyumba yako?
Yeah, tumetoka mbali sana wapi? Na kama tumetoka mbali sana, sasa hivi tumeshafika. Halafu nani alikuomba univumilie kwa mengi? Hizo ni shobo tu. Kwanza we mwanamke, nimekuvumilia vya kutosha. Mwanamke hapo nyuma pako flati, kama umepigwa kofi na shetani.
Kwanza huyo mwanamke mbona anakuwa king'ang'anizi? Si aondoke. Mwanamke mwenyewe hana sura, hana shepu. Kwanza wanaume wenyewe kumbe ni wavumilivu sana. Mwanamke ambaye hana shepu, unaanzaje kupata hisia? Da, yani wanawake wengine.
Sawa mume wangu, basi naondoka. Lakini kaa ukijua kwamba ipo siku utakuja kunikumbuka.
Ehehe, bora kameondoka.
Kwanza nimeshamchoka, nisingeweza kuendelea kuishi na mwanamke kama yule. Kwa hiyo niambie mpenzi wangu, tunaanzia hapa hapa kwenye kiti au twende chumbani?
Nakusikiliza wewe. Mwenzako sijui tunaanzia wapi. Je, utakula ndo ule au utakula ndo ule?
Mi naona kwanza hapo yani iko hivi, nitakula kwanza ndo nile.
Mume wangu, umeshiba au nikuongeze chakula?
Hapana, nimeshiba mke wangu, nimeshiba vizuri vizuri. Halafu kumbe unajua kupika vizuri.
Lakini mume wangu, uko sawa kweli? Au ni uchovu?
Ni uchovu tu wa kawaida. Si unajua kazi zetu za kila siku, tunapambana kila siku, ndio maana nachoka, nimechoka.
Okay, basi sawa. Naomba unisaidie kusaini hizi karatasi.
Hivi naota ama nimechanganyikiwa? Oya, Amina, huyo mwanaume ni nani tena chumbani kwangu?
Huyu ni baba yako wa kambo. Halafu kuwa na heshima kwenye nyumba za watu. Hapa sio nyumbani kwako, labda umekosea location.
Kwa hiyo we mwanamke unaniona mjinga?
Kiasi kwamba siwezi kupafahamu nyumbani kwangu? Kwa hiyo umesahau kwamba hii nyumba ni ya kwangu mimi. Halafu wewe nimekuwa juzi tu, leo hii umeanza kuota mapembe. Alafu kuanzia leo sitaki kukuona kwenye nyumba yangu. Ondoka na huyo mpumbavu wako.
Ehe, alo, labda usichokijua, jana nilikuwekea madawa ya kulevya kwenye chakula, kisha nikakupa dokumenti za nyumba usaini, na baada ya kusaini zile hatimiliki zimekuwa za kwangu sasa hivi, maana zinasema majina yangu. Kuanzia leo wewe ndo utoke kwenye nyumba yangu.
Halafu pia haka kazee kameniita mpumbavu, au kanautaka nianze nako nini?
Yesu! Jesus is Lord.
Aha.